Alikuwa pamoja kati ile kampeni kali sana ya Narok, na waheshimiwa wengine wote wako hapa na wananchi ya Narok. Enda soba. Mimi naomba kitu moja kwa sababu nataka kuongea lugha ya mama, mtu atafsiri mimi kidogo. Nataka mtu akutafsiri mimi kidogo tu. Kwa majina mimi naitwa Obama Sankok. Hiyo jina ni kali kwa sababu hiyo jina ni mzito kwa sababu yuko rais alikuwa nje tafsiri kidogo. Ndio, wacha tafsiri kidogo. Wacha tu.
Etejo orkitok paaliki enijoito. Neeku iroro Kimaasai.
Aya. Neeku taa karrinyoki enashe orais ogira ajing'u Gachagua tenebo ajo sinanu naa pilotu alo ayiolou o Douglas aa ninye duo oltung'ani otoriko yiok enewueji. Kaishukuru oleng amu eitu ntukurru yiok. Yiolo Douglas naa oltung'ani oitasho imara neimu engoloto sapuk oleng tenara ng'ole nikibayie Enkare Narok. Iungana te serkali e Nairobi wene kaunti Enkare Narok aajo matooru yiok ele orika. Yiolo tenkaraki kuamini naamini Gachagua iltung'anak likiboitare aputalang tenkare Narok o yiok Irmaasai tenkitashoto nikintashito naa ina piikinotito ele orika. Naishukuru ajo sinanu naa pilotu alo aitareu oltung'ani oji Ole Sadera. Maarikino ake ele tung'ani oji Ole Sadera naa kaidim ataa iyiololo pookin paagira ajo nejia. Yiolo enkolong apa nikingira aara tenkare Narok kiorro olorika le Douglas, naa iyiolo orbungei oitayio koon aitashe tenebo yiok neme ninye nemetii apa ninye ina olong ina party naa Ole Sadera. Eyieu eiturraa enkishui enye eng'oritoi tenkaraki ajo sinanu naa pilotu alo aitareu ele orika apa kiyieu nikindeliver lenkare Narok. Naisho Enkai enashe oleng amu ikindeliver naa. Kayieu naomon Mheshimiwa Gachagua. Kingira aapuo election ng'ejuk. Yiolo entoki naomon nanu aing'uaa kaunti Enkare Narok, tenaa keetae iltung'anak aare ooyieu neera tolorika le bunge, kaomon ajoki nchoo fair nomination. Lelo Ole Sadera kiamini oleng nemekure kindim atoorore tenkaraki ajo sinanu naa pilotu alo aitereu ina kitashoto apa naitasho tenebo yiok tengoloto. Kiyieu nikiomon iyie ajoki kwa unyenyekevu, tenaa keeta iltung'anak oopoito nomination era are, nchoo meshomoito nomination olikae neoshi fair nomination nikiyaki iyie oltung'ani oba anaa olikiyakita nelo aideliver olorika le bunge. Yiolo ene musho, kayieu naomon ajoki eeta entumo nitipika ntarikini 26 nikingira aomonu nalotu enkang Ole Sadera. Ekiyieu nikiomon iyie ajoki pee kiaku tenebo ina olong. Ekiyieu nikiomon iyie ajoki pee kiaku tenebo ina olong amu kihakikishaki iyie ajoki ekiyaki taata iyie ilo orika le parliament lina kop ena party ino. Kira tenebo iyie oleng. Lele sinye Ole Luka naa ninye oltung'ani likidolta egira aitashe tempati ino tolorika le senate. Ekiyieu nikiomon iyie ajoki kitii line up e siasa ino, kiendelea tenebo, ikitii tenebo oleng. Yiolo ele kijanai oji Douglas, Mheshimiwa Douglas, nitasho oleng. Netaa oltung'ani maaminifu. Naa ekiomon iyie ajoki mbung'aki yiok olarikoni tenakata, naa ekiomon iyie ajoki mbung'aki yiok amu kitodua ajo oltung'ani le tipat lemidim aisalito yiok tempati. Lele sininye Mheshimiwa Nkokoyo, maarikino ake eitu ajoki ashe oleng. Amu intasho tenebo yiok apa oltipili lina olong king'orito Douglas ampaka nikiyau ilo orika. Yiolo openy engoloto naba anaa nikiimaitie. Kitii ilapa tung'anak oong'oritoi kingira aipanga esiai e agent e Douglas serkali. Kintasho tenebo oleng oyie naa ikihakikishaki iyie ajoki tuko pamoja na wewe. Eetae apa tina lekisho ng'ole nikibayie, Sawa. Na kwa hivyo nakushukuru, tuko pamoja na nyinyi, tutaendelea pamoja. Tunataka kungojea wewe huko kule Narok mwezi ya 10 tarehe 26 kwa Mheshimiwa Sadara. Aidipa taa doi, najoki ntae mataa tenebo mairiamari tenkoitoi nabo.
Haya, tumpigie makofi. Huyo jamaa alifanya kazi mzuri sana. Kama niko na mtu mwenye anaweza sema very proud of him, ni huyo jamaa alifanya kazi mzuri. Niko na another nafanya gender balance kidogo, si ndio? Kuna Mama Shege alirepresent watu wa Narok Town, watu wa pale ndani ya town. Watu wanasema wa mlima, lakini pale tumechanganyika. So siku hizi hiyo maneno hatuna. So Mama Shege karibu. Anapokuja,
Mama Shege, tafadhali naomba kwa heshima, eh? His Excellency kuna mkutano mwingine. Ukipewa nafasi tumia sekunde 5. Si namna hiyo? Si leo ilikuwa ni shukurani? Campaign si town tulimaliza. Si huko ni one term. Ama namna gani? Si ni one term? Hakuna campaign leo. So hivyo ni salamu tu. Karibu Mama Shege.
Asanteni sana Mheshimiwa wetu Rigathi, na wengine marafiki zangu kama Sunguri na waheshimiwa wengine wote na mama yetu Dorcas, hamjambo wote. Kwa majina naitwa Mary Chege ama Mama Chege vile wamezoea kuniita pale. Wengi wenu wananijua mimi ni mfanyibiashara pale Narok Town, na mimi naweza kuwa mwanasiasa. Nimezaliwa kwa boma ya siasa. Mimi najua ali atakwambia. So na nimetembea na huyu kijana akiwa mdogo hivi, tuko naye kanisani mpaka akiwa altar boy. Kwa hivyo si ati tumekuja Wamunyoro na kumleta kama wageni, na yeye ni kama mama yake. So tunashukuru na huwa tunafurahia yeye sababu ni kijana ako na ujasiri. Na sasa tunashukuru sana Mheshimiwa Rigathi, wakati ulifukuzwa pale tulibaki kama tunaona kama watoto mayatima. Tulilia, lakini sasa machozi Mungu anaendelea kutupangusa, sababu tunaona na wewe ulisimama na ukawa na ujasiri na tunaona mambo inaendelea vizuri. Kwa hivyo tunakushukuru sana sababu wewe si muoga na unaendelea kutupeleka na ile njia inafaa. Na sasa kenye tumekuja kufanya, tulikuwa tunafanya kampeni pale ile ya chini chini, yani ya sasa tumekuja kuomba license tufanye campaign ya DCP bila uoga, na tukuwa umetupatia ruhusa. Umetupea ruhusa. Tumepea ruhusa, semeni DCP. Sasa tukirudi pale watu wa Narok Ward, tafadhali tuko pamoja na hakuna kuenda pande kando kando kando, na hakuna uoga tena. Tumetumwa kazi na tuseme ni D, semeni DCP one term. Kasongo, Kasongo Sigoi, Kasongo Sigoi. Bwana Rigathi, tunaomba, tumeambiwa tu nisifanye siasa na sitaki kufanya siasa, lakini tunaomba ukichukua serikali tafadhali usisahau wamama kama pale mheshimiwa akiwa Mama Chege, tutakufanyia campaign, watoto wetu wapate kazi, economy yetu iwe mzuri, tupate biashara zetu. Siku hizi hakuna kitu tunauza, tuna watoto wakisoma vizuri, kila jioni mtoto aende nyumbani na kitu yake, mtu ya biashara hivyo, na watoto wetu tunaomba wakapate kazi. Mimi naitwa Mary Wanjiru Chege, nimezaliwa Murang'a, nafanya kazi Narok, na tunashukuru kwa yote. Asanteni sana DCP. Okay, tuko pamoja.
asante sana Mama Shege. Tumpigie makofi. Si wamama mpige makofi. Si mnaona kuna representation, si ndio? Haya, wanasema tafadhali let's keep time, si ndio? Si mnaona ile, mnakumbuka ile siku ya by election? Mnakumbuka venye Rigathi aliingianga town ward? Mnakumbuka kweli? Si aliingia kama si ndio mnajua kama mwenyeji, si ndio? So tukifanya maneno zetu tufanye ku keep nini?
time kidogo tafadhali. So ninampa kwa professionals, ninampa ndugu yangu Kennedy. Kennedy, uwe tayari uje mbele. Na pia ningependa kumpa mzee mmoja, mzee Naini, aje hapa mbele a represent. Unajua Rigathi anakuanga wa hiyo rika, so ningependa asikie pia kutoka kwa rika yake. Si ni sawa sawa? So mzee Naini, kama uko karibu uje, na pia Kennedy uje pia mbele. Sawa. Sawa. Mbaba oudo narorie oltung'ani lorporor linyi toliki siyie nabo naa amu nejia ikununo lele taa, neeku karibu. Oh, mbaba.
Ashe taa pooki, naa kera entasupa. Entasupa kulo payiani pooki kituak. Entasupa nkera ainei. Kara taa ole Naini naa kara orkitoipi. Kara orkitoipi nanu eyieu ele kijanai. Naa iyiolo ajo ore ele kijanai etii ora ele aikata ninche. Etusuja apa ele kijanai olikae nitasheki ele aajo naaliki taata Gachagua ajoki lele enkerai. Netumuta ena kerai nkishu nkoruan epik. Amu etaa naa idukidukure apa likae.
President wetu amesikia maneno ya wazee, si ndio? Wamama mmewakilishwa, si ndio? Vijana wamewakilishwa, si ndio? Wazee wamewakilishwa. Sidhani nitapata kiboko yoyote, si ndio? Sasa kwa sababu ya muda, na wanasemanga muda inaenda ama haiendi? Inaenda. So tafadhali, kwa sababu ya speeches, naomba tu nifikishe hapo kwa wale watu wa grassroots. Nadhani unajua Rigathi anakuanga sharp boy. Mnasikia watu siku hizi wanaitwa sharp boy. So akipata moja mbili hapa, hiyo yote ako na story yote. So tuwapigie wale wote makofi ambao wameongea. Tumpigie pia president wetu kwa sababu amesikia ground, si ndio? Haya, asanteni sana. Sasa kwa sababu ya muda, mimi ningependa kufunga ili nipatiane microphone kwa Douglas ili aweze kuendeleza program nyingine. Mimi kurepresent vijana nasema hivi. Sisi party yetu ni DCP and we want to grow our party. We want to grow our party. Na party growth ni pale grassroots. Ni kitu inaitwa grassroots membership registration. Party, kitu inaitwa party membership registration. Kama ulikuja hapa na huja log in pale kwa party registration, uwe member wa DCP, then hakuna kazi unatufanyia. Na naomba pole kusema hivyo. So inabidi tukienda pale nyumbani tu register kama members wa chama cha DCP. Pale town ward tunafaa kuona, kwa sababu tulipeana first born, tukue pia kipaumbele Kwa party registration ya membership, si ndio? Wangapi wananiunga mkono tukirudi pale nyumbani tufanye hiyo? Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, tunasema hivi, kama vijana tuingie DCP. Tuingie DCP kutafuta nini? Viti. Kama we ni kijana na unataka, unaazimia kutafuta kiti chochote, ingia chama cha DCP. Mlango imefunguliwa, si ndio? Pale tunajipanga na Rigathi wetu, yeye ndio baba wetu. Na panapo mzazi kweli, mzazi ukimuitisha chochote atakukataza kweli? So inamaanisha tujiunge na chama chetu cha DCP. Kumalizia, kwa wale aspirants ambao wako DCP, tafadhali tusikuwe entitled to the party, tusifunge party, kwa sababu party growth itatokana na tukiwa na aspirants wengi ndio wataleta members wengi. Si mnipigie makofi ama nimeharibu? Asanteni sana, na wacha hata mimi nitasalimia tu baba yangu nikienda kuketi. Asante.
Harambee! Harambee! Nasi unasema one term kwa ishara, si namna hiyo? Hebu tusikie hiyo ground kama inaguruma. Harambee! Asante sana. His Excellency, we are really sorry for taking too much time. And wapi aspirants wale ambayo wametembea na mimi siku ya leo? All aspirants. All aspirants wa MCAs. Tuachane na wabunge. MCAs, MCAs wote. Dakika moja, dakika moja, dakika moja. Dakika moja. Hebu njoo, hebu njoo, hebu njoo. Hebu njooni hapa. Karibieni hapa tafadhali. His Excellency, hawa ndio foot soldier wako. Hawa ndio wako kwa ground. Na mara mingi hawa MCAs wanasahaulika. Na kwa chama kazi kubwa kabisa inafanyika na MCAs. Si namna hiyo? Hawa wabunge wanakuanga tu huku Nairobi. Lakini mtu anaitwa MCA lazima ashinde pale kwa ground. Kwa hivyo His Excellency, pia mimi kama firstborn sitembei peke yangu. Juzi tulikuwa hapa na Narok East, wakati ule mwingine tulikuwa hapa na Narok North, na sasa His Excellency hapa hatuna Narok East, hatuna Narok North, hapa tuko na Narok South na Kilgoris na Narok West. Tupige makofi. Kwa sababu His Excellency ulituomba kama viongozi wako tuhakikishe sasa zile constituency hatujafanyia kazi tufanyie kazi. Na kwa sababu ya muda, na hata nyinyi ni viongozi, na His Excellency amepeana muda wetu sisi na yeye baada ya hii mkutano. Si mtaniruhusu tu niseme jina mkiketi chini, alafu tupate mtu mmoja tu azungumze kwa niaba yenu, alafu tutaenda pale kuongea na His Excellency one on one. Wananchi, hiyo itakuwa sawa? Nitakuwa niko fair kwao? Haya. Tuanzie hapa, jina yako. Huyu anaitwa Mheshimiwa Helen Maki kutoka Shangwe Ward pale Kilgoris. Tupigie makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Lemayian Murero kutoka Narok North, Oloropil Ward. Tupigie makofi. Huyu anaitwa Ledama Brian, anatoka Kilgoris Central. Huyu anaitwa Evans Lantoi, anatoka pale Mara Ward. Huyu Siana Ward. Siana Ward. Tupigie makofi. Siana Ward ndio imebeba Masai Mara Park yetu. Asante sana, tafadhali keti chini. Mheshimiwa huyu anaitwa Julie Mbalu. Huyu ametoka hapa Nairobi County, anatafuta hapo Dandora Ward 1. He reached out na nimemtunza na bado tutaendelea kwenda mbele pamoja. Huyu anaitwa Ole Kosencha, anatoka ward ya Kimintet Ward. Tupigie makofi. Asante sana. Huyu anaitwa Lawrence Kaikai, anatoka pale Kilgoris, na His Excellency huyu ametoka nyumbani saa 9 ya usiku na amefika hapa. Ward ya Kasongo. Huyu ndio yako ward ya Kasongo pale. Kuja mami. Huyu anaitwa Naomi Ndiwase from Keyan Ward, Kilgoris constituency. Tupigie makofi.
Huyu anaitwa Soipan Kuluo, anatoka pale Ololulung'a na ataongea kwa niaba ya aspirant. Simama hapo. Huyu ni ndugu yangu His Excellency, na mimi nataka kuahidi hapa kwa uvumilivu wake, mimi maneno yake nitapanga kupitia usaidizi wako. Mimi nitapanga. Ya huyu kijana wetu amekuwa MC hapa, alikuwa mstari wa mbele na maneno yake His Excellency mimi nilipanga, kwa sababu tukiwa pale na Seki tuliweza kuahidi na nimeweza kutimiza. So asante sana. Anaitwa Ole Naeni kutoka pale Narok Town Ward. Thank you very much. Huyu anaitwa Olekisio Wilson kutoka pale Kilgoris Constituency, Shangwe Ward. Sasa kwa sekunde 1 nataka usalimie hawa wananchi, alafu utaenda kuwa na mazungumzo kule nje. Chukua.